Il dit félicitations avec la victoire d'aujourd'hui, même si les matchs étaient très difficiles, mais quand même tu as gagné les 3 points. Quelle stratégie que tu avais utilisée pour gagner ces 3 points?
Ok. Donc, je dois reconnaître sincèrement que le match était d'abord difficile parce que l'adversaire a fait une bonne prestation. Et je dois aussi reconnaître qu'on a très mal joué encore une fois dans ce match. Malgré les 3 points, c'est le seul point positif. On a très mal joué, il faut dire la vérité. Et je sais pourquoi on a très mal joué, parce que l'objectif aujourd'hui n'était pas uniquement de gagner les 3 points, mais aussi de donner du temps de jeu à des joueurs qui ont été blessés ou qui étaient absents pour diverses raisons par rapport aux prochains matchs qui vont venir. S'ils ne jouent pas aujourd'hui, ils ne vont pas avoir des rythmes dans le jeu. Et c'était un risque qu'on a pris, ça a impacté sur la qualité des jeux. Mais au moins, on a gagné que ces joueurs, je donne l'exemple comme Khaled Ocho, comme Joma, comme Choroboy, qui étaient absents presque, surtout Khaled Ocho et Choroboy, malgré que Aziz, il est en train de reprendre, mais il n'est pas 100%. On a voulu lui donner le maximum de temps pour qu'il puisse avoir du temps de jeu et de rythme de jeu. Ceci, certainement, ça a impacté sur le niveau et la qualité de notre jeu. Donc, il ne faut pas paniquer, il ne faut pas avoir peur. C'est des périodes qui arrivent à toute équipe, surtout lorsqu'une équipe a eu des blessés, elle continue à avoir des blessés, parce que n'oublions pas qu'on a encore des blessés qui n'ont pas été ici aujourd'hui. Donc, tout cela fait que la prestation n'était pas vraiment bonne.
Tunashukuru kupata pointi 3 na mechi ilivyokuwa ilikuwa mechi ngumu, hata kama hatukucheza vizuri, lakini umuhimu tumepata pointi 3, na pia haikuwa sana malengo, haikuwa sana kucheza kupata pointi 3, lakini ilikuwa kuwapa muda wa wachezaji wengine wale ambao walikuwa majeruhi kuintegrate baada ya kutoka kwenye majeruhi yao, kama hivyo wakina Aucho, Shua Boy, Juma na wengine, hata Azizi pia anaenda na anarudi kidogo kidogo. So kitu kama na hicho ndio kimesababisha pia uchezaji wetu haukuwa kabisa kama huwa tunavyocheza. Na pia tuna mechi zingine ambazo tunaandaa, lazima wale wachezaji ambao walikuwa majeruhi tuwape nafasi ya kucheza mechi kama na hiyo, ili waanze kurudi taratibu, ili mechi ambayo inayokuja waende wacheze. Sababu wasingepewa nafasi kwenye mechi kama na hiyo, isingekuwa rahisi wa integrate kwenye mechi ambayo inayokuja. Ndio maana unakuta hatukucheza kabisa kama tunavyocheza. So tunaomba mashabiki wasipaniki kutokana na jinsi tulivyocheza. Hiyo ndio sababu ambayo imesababisha tucheze kwa kiwango hicho.
Okay, kwa ujumla nafikiri kipindi cha kwanza tuliwaruhusu sana wapinzani kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, kwa hiyo hiyo ilitupa wakati mgumu sana. Lakini cha pili pia na sisi jinsi ya kujenga mashambulizi yetu kuanzia nyuma ilikuwa tatizo, na goli wamekuja wamelipata obviously katika set play. Inasikitisha kwamba goli inakuja katika set play, kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio hivyo. Kipindi cha pili tulisema inabidi tuanze kwa press kwa juu, na nafikiri tukaanza kupata mafanikio again. Simple goal tumewapa goli rahisi tena, kwa hiyo nao ikatuvunja moyo, lakini better performance kipindi cha pili.
Labda pengine mwalimu, kwa upande wenu kama Namungo, nini ambacho kimekosekana? Kwa sababu kama kucheza mmecheza vizuri, lakini ndio ambao mmepoteza mchezo. Nini ambacho kimekosa kwa dakika chache kiasi cha kwamba mkapoteza mchezo wa leo?
Lakini nafikiri cha kwanza kabisa ni nani? Ni umakini, kwa sababu katika goli la kwanza ambao Yanga wamepata ni lack of organization. Tulishindwa kujipanga upya, ukizingatia kwamba moja ya center back wetu Maliki alikuwa ametoka nje ameumia. Kwa hiyo nafikiri la kwanza lack of organization, la pili na yenyewe first half hatukucheza sana. Second half yes we played better, na ndio ambavyo tunavyotaka. Lengo letu ni kwamba tuweze kucheza namna hiyo. Kama tungecheza vile angalau nusu ya kipindi cha kwanza kama vile tulivyocheza kipindi cha pili, na natumaini tungeweza kupata chance nyingi zaidi.
Labda pengine nini ambacho unaona kimewaathiri? Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza kona inapigwa, Jobu anafunga.
Ndio.
Goli la pili unapigwa mpira golini, beki wako anaugusa na kupoteza direction ya mpira, anaingia golini.
Cha kwanza kama nilivyosema katika hiyo swala la kona ni organization, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa ametoka. Sasa katika swala la kona kuna Nafasi ambazo kila mtu anatakiwa akae. Kwa hiyo sisi tulishindwa kuadjust maharaka baada ya mtu wetu mmoja kuwa nje. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatakiwa kuwe na mawasiliano mazuri katika safu ya ulinzi, lakini pia katika timu kwa ujumla. Ya pili, ile pale tulikopo tunajaribu katika kucheza kutoka nyuma, ambao ni kitu ambacho tunajaribu kukifanya kwa wingi. Makosa yanaweza yakatokea. Unajua kama kocha ukitaka falsafa ya kucheza kutoka nyuma, lazima ukubali kuna siku watu watakosea. Hiyo ni jambo ambalo lazima ulikubaliana nao kwa namna ambavyo tunataka kucheza. Kwa hiyo
Sawa. Mwalimu, tunakwenda tushapata kama 70% ya ligi kuu ya msimu huu. Tumeona timu zimesajili. Kwa upande wako asilimia kubwa tumeona ni wale wale ambao walikuwa nao toka ligi inaanza. Naamini hawa watakufikisha kwenye kile ambacho mnakiplan kama Namungo kuelekea msimu wa mwisho huu.
Bado kuna mechi nyingi, bado kuna mechi ambazo especially za nyumbani ambazo inabidi tu perform. Kikubwa niseme ni kwamba yes, kuna additions chache ambazo tuliona kwamba tunaweza kuingiza. Kwa mfano Frank Domayo amekuja, kwa hiyo tuliamini kwamba bado tuna squad ambayo kama tukikaa chini na kuwa na program nzuri ya mazoezi tunaweza kuperform na kumaliza katika nafasi nzuri katika ligi kwa hizi mechi zilizobakia. Issue ni kwamba kwa sasa nafikiri issue yetu kubwa ni kwamba bado tunatengeneza nafasi. Leo hatujatengeneza sana, lakini mechi za nyuma tulikuwa tunatengeneza nafasi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo na imani kabisa kwa squad tuliokuwa nayo, tukiendelea na jitihada zetu mazoezini tutaweza kumaliza katika nafasi nzuri.